Mapato ya utalii wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani yalikuwa dola bilioni 1.3. Baada ya miaka mitatu baadaye, minne baadaye, yameongezeka kufikia dola bilioni 3.1 ambayo takriban mara tatu. Kwa wakati idadi ya watalii imeongezeka mara mbili, kiasi cha fedha ambazo zinatokana na utalii kimeongezeka kukaribia mara tatu. Kwa hii ni success story, ni ishara ya kwamba tunafanya vizuri katika sekta ya utalii. Sasa kama nilivyosema kwamba utalii unachangiwa sana na urahisi wa usafiri kama huu. Kwa ujio wa safari hizi ambazo zilikuwa zimesitishwa au zilikuwa zimesita kwa takriban miaka mitano, ujio huu utachochea sekta ya utalii, utachochea biashara. Nimezungumza kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefungua zaidi biashara. Wakati anaingia madarakani, biashara Tanzania duniani ilikuwa takriban dola bilioni 17. Leo miaka minne baadaye, biashara Tanzania duniani kwa maana ya mauzo ya nje na manunuzi ya nje yamefika zaidi ya dola bilioni 31, ongezeko la asilimia 84 katika kipindi kifupi kama hiki. Kwa hiyo uamuzi huu wa South Africa Airways kurejesha safari zake utazidi kuchochea zaidi.
It is very touching to us that in this country, on this soil, we have many of our comrades, people who stood up and who designed a new South Africa, are buried on this land of Tanzania. So one of the missions that South African Airways on this particular route is to execute, is to ensure, to actualize the reconnection of this, our living ancestors who are sleeping here and standing, and I believe who are smiling with us today, to reconnect them with their families and their loved ones in South Africa.
I think this decision will not just benefit South Africa, but it will also benefit Tanzania in terms of many areas, in terms of trade, in terms of tourism, people-to-people exchanges, business people traveling to South Africa, students going to South Africa to study, South African students also coming to Tanzania to study. We would like to see historical sites of Tanzania where our people came during the hard struggle of apartheid, and they were accommodated in Morogoro. Every South African who knows our history would know about Morogoro.